Nitapigaje magoti kwa haya madhabahu masaa yote haya, Mungu wangu akose kujibu?
Mm. Mm. Kweli baba, ajibu kabisa.
Hii itakuwa vipi?
Amen, amen, amen.
Hii itakuwa vipi?
Kweli kweli baba, arudi.
Manabii ni watu hatari.
Akweli, arudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kurudi ni siku 5 kuanzia leo.
Amen, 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 amen. Amen sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. So, so kitu ambacho ulikuwa unafaa ujue ni sasa, nataka nikuelezee ni nini kilichofanyika mpaka hapo Amerika mlipofika ndoa ikasambaratika.
Haleluya. Mm. Mm. Ndio baba.
Watu wanafaa wajue kuna mapepo kama vile nilivyokuambia, hao malaika fallen angels
Mm. Mhm.
wana nguvu, hawawezi wakakaa ndani ya mwili wa mwanadamu
Mhm.
kulingana na vile wametengenezwa.
Mm.
Ni kama vile uchukue, kuna balbu zile zinakaaga ndefu hivi
Ndio.
na kuna zile ndogo tu zile za kudunga kwenye socket.
Mhm.
Hauwezi chukua ile balbu ndefu uidunge kwa hii nafasi ya ndogo
Hapana.
namna hiyo. So haya mapepo maumbile yao huwa yana nguvu
Haiwezi. Mm. Mm.
kiwango cha kwamba yakikaa ndani ya mwanadamu yanaweza yakamvunja vunja yakamharibu haribu.
Mm.
Sasa kitu huwa yanafanya, huwa yanaenda alafu yanakaa katika anga,
Mm.
yanaenda yanakaa katika anga, kama ni Amerika yanaenda yanakaa pale, alafu yanatafuta wale watu ambao wako na karama
Mm.
na wale watu ambao wako na nyota.
Mhm.
So kama mtu ana nyota ya uongozi itamtumia huyo.
Mm. Mm.
Nyinyi mnakuja tu mnapata kiongozi anapitisha sheria,
Mm. Si ndio?
kumbe alipatiwa ushauri na lile pepo linalokaa kwa anga.
Mm.
Like kama vile Farao akasema nataka watoto wa kiume wauawe, kumbe ilikuwa lile anga, lile pepo kwenye anga lilijua kuna mtoto anaitwa Musa ambaye amezaliwa.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ai.
Herode kusema kwamba nataka watoto kuanzia miaka 2 wa kiume kushuka wauawe, ni kwa sababu alikuwa amepatiwa.
Mm. Mhm. Mm.